If you don't save, you are not safe. What you save today will save you tomorrow. Aliwahi kusema mwandishi wa kitabu cha School of Money na Common Money Mistakes That Are Committed by Most of People. Anaitwa Emmanuel Olumide Oyedepo. Sasa huyu mtu wakati anaandika kitabu kinachozungumzia makosa ya kifedha ambayo yanafanywa na watu wengi sana, akasema kwamba moja ya makosa ambayo watu wengi wanayafanya na wanaendelea kuyafanya ni kuto kujizoeza kujiwekea akiba ya fedha zao wanazozipata. Ninajua swala la kuweka akiba ni kipengele ambacho watu wengi kinawasumbua sana, na pengine yamkini hata wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana struggle, anapambana kila akijitahidi kuweka akiba inashindikana, kila ukijitahidi na kila ukijitahidi umepambana umepambana imeshindikana. Sasa leo nataka nikupe mbinu tatu za kujiwajibisha kuweka akiba. Hizi mbinu zitakusaidia, hauwezi kufeli kabisa. Mbinu namba moja ni mbinu ya kutengeneza kitu kinaitwa Mastermind Group. Mastermind Group ni muunganiko wa kundi la watu ambao wana nia moja, mnaungana pamoja. Kwa mfano watu wawili, watatu au wanne au watano. Mnasema sasa sisi tutakuwa tunaweka akiba ya fedha kila siku kiasi fulani, na tutakuwa tunapeana ripoti. Mkatengeneza group la WhatsApp, mkawa mnapeana ripoti kwamba kila mtu atatakiwa kutuma muamala au kutuma uthibitisho kwamba kweli ameweza kuweka akiba, si ndio? Au mnakutana kila jioni, labda muda fulani, saa 3, saa 4, saa 5, mnakutana sehemu, mnapeana nini, feedback kwamba leo umeweka ndio, wewe umeweka ndio, leo umeweka ndio. Au mnakuwa mnatumiana message, bwana, kabla haijafika saa 4 kila mtu anatakiwa awe ameshawatumia wanakundi wote kwamba nimeweka akiba, na anatakiwa aseme kiasi alichokiweka. Hiyo ni njia ambayo inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo mkifanya hivyo itasaidia kuweza kutengeneza mfumo tunaoita mfumo wa kukuwajibisha kuweka akiba, iwe unataka au hutaki, as long as mmekutana kundi la watu ambao mna nia moja. Kumbuka kanuni ya maisha tunasema hivi, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na watu. Na watu waliowahi kufanya makubwa ni watu waliokuwa na umoja, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Nyerere aliwahi kusema kwamba hata kama umoja hautatufanya tuwe matajiri sana, umoja utatusaidia tusiwe wanyonge. Usipende kujitengatenga, unakuwa na matatizo peke yako peke yako, no. Tafuta watu ambao mnaweza mkaorganize pamoja, mkawa na nia moja, mkawa na lengo moja, mkawa mnaamua mnaweka akiba. Either kila wiki, mwisho wa wiki mnakutana mnapeana ripoti, au kila mwezi, mwisho wa mwezi mnakutana mnapeana ripoti, au kila siku, kila siku mnakutana mnapeana ripoti. Njia ya pili, kuingia kwenye umoja wa waweka akiba katika mfumo wa ile Village Commercial Bank au VICOBA. Vikoba ni njia nyingine moja ambayo inasaidia sana katika kujiwekea akiba kwa lazima, iwe unataka au hautaki. Nafikiri mnajua joto la vikoba, wale ambao mmewahi kujaribu. Vikoba huwa vinasaidia, ni mfumo fulani ambao wanakuwa tayari mko kwenye organization ambayo inajulikana au inatambulika, mnakuwa mkipeana au mkichangia kununua hisa, si ndio? Labda kila wiki labda shilingi 10,000 mnakusanya, mnaendelea kukusanya, au kila mwezi labda shilingi 100,000 au shilingi 50,000 na kadhalika. Hii inakusaidia kujinidhamisha, si ndio? To discipline yourself. Kwa nini? Ni kwa sababu sometimes vitu ambavyo ni vigumu ukiwa peke yako unaweza ukavifanya mkiwa wengi. Kitu ambacho kimewahi kukushinda ukiwa peke yako, jitahidi kukifanya mkiwa wawili, watatu, wanne, mtaweza kukifanya vizuri. Kamba moja inaweza ikakatika kwa haraka, lakini kamba zikiungana zikawa nyingi, hata kama ni dhaifu, mzee, ili uweze kuzikata it needs muscles, unahitaji msuli. Kwa watu ambao wanajikuta hawawezi kupiga hatua, hawawezi kusonga mbele, watu ambao hawapendi kushirikiana na watu, nenda kwenye vikoba, jinidhamishe kwa kujiwekea akiba. Njia ya tatu ni njia ya wale ambao wameajiriwa, wale ambao fedha zao huwa zinapita benki. Hii njia tunaita standing order system, mfumo wa kukatwa juu kwa juu. Yaani kama umeajiriwa, bosi anawapatia fedha kupitia benki.
Nenda kaunganisha ile akaunti yako na mfumo wa akaunti nyingine ambayo ni maalum kwa ajili ya kuweka akiba. Fedha ikiingia tu pap, itakuwa inahama moja kwa moja inaenda kwenye akaunti ya kuweka akiba. Hii njia ni njia ambayo inafaa kwa wale ambao ni waajiriwa, wanakosa kuweka akiba, wanashindwa kujiwekea akiba kutokana na changamoto za mahitaji hapa na pale na kadhalika na kadhalika. Mwanzoni inakuwa ni ngumu, lakini utazoea. Hakuna changamoto ambayo unaweza ukaishi nayo. Yaani kwanza kukosa pesa ndani ya siku mbili tatu huwezi kufa, si ndio? Ndio maana watu wana survive. Unaweza ukaishi wiki nzima bila kuwa na hela. That is truth. As long as unakula, unakunywa, kama kulikuwa na kwenye stock kuna chakula na kadhalika, unakuwa kwa vizuri tu. Jitahidi kujifunza hizi mbinu, uone ni mbinu gani ambayo itakufaa. Kama umeajiriwa, tumia mbinu inayohusu watu walioajiriwa, lakini pia unaweza ukajifunza ukawa na multiple ways of saving. Unaweza ukawa na njia zaidi ya moja za kujiwekea akiba. Hebu niambie wewe binafsi, ni njia gani unayoitumia kuweka akiba? Ni njia ile either ya kusave before use, kusave kabla hujatumia, au ni njia kati ya hizi nilizozitaja? Njia gani ambayo ni bora ambayo unaona inaweza ikakufaa kuanza kuitumia katika kujinidhamisha au kujipa nidhamu ya kujiwekea akiba? Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Asante na karibu tena, tukutane kwenye video nyingine.